Popote Luo Nyanza, mahali ambapo vijana wamefaidika, vijana wametetewa na vijana wamekumbukwa wakati ya kugawana vyeo. Mandugu zangu, kuna mahali imefika bila kudanganyana, kuna mahali imefika bila kufichana, ya kwamba kama kuna watu warefu kwa siasa ni watu wa Kikuyu. Hakuna kijana lolote ambaye Mkikuyu wakati wa kugawana vyeo watawachwa nje. Munitajie kijana mdogo kama rika ya Ndindi Nyoro, rika Kimani Ichung'wah, rika kama ule kijana ambaye amechaguliwa Dagoretti, ule John. So wao ni vijana ambao wamekumbukwa kwa siasa ya Central Kenya, lakini ukirudi Luo Nyanza unapata wazee wanaimba ODM usiku, wanaimba ODM mchana kwa ajili wa kusema kwamba wanaenda kusaidia Raila Odinga vita. Sijawahi ona mahali vita baba Raila Amolo Odinga anapigana hapa Kenya. Sijawahi jua ni vita gani mheshimiwa baba huwa analetanga Nairobi hapa kupigana na wananchi ama na masidi wenzake. Imefika wakati kama vijana kutoka Luo Nyanza tuchague viongozi wanayetujalia sisi kama vijana, si wazee wanayejali maslahi zao. Tuko na Lake Victoria, ni muda mrefu tunataka kuuliza wabunge wote, karibu wabunge 38 kutoka Luo Nyanza, ambapo wakati Rais Museveni wanaua wale wavuvi kula Nyanza, ni siku gani wameitisha niaba kuongea kwa niaba ya wavuvi ambao wananyanyaswa katika kule bahari? Hiyo ndio tunataka kujua. Hatutaki mkutano Luo Nyanza, mkutano ya kushutumu wana UDA. Tunataka mkutano ya kuongelea wale watu wavuvi ambao wanauliwa na nchi ya jirani ya Uganda. Enough is enough kwa wale viongozi wanapeleka tumbo zao National Assembly. Jambo la pili, sugar industry, viwanda wazamiwa zimekwama. Nikisaliwa mimi nimepata kama Sony inasiaga. Nikikuwa mimi nilikuwa najua sukari ambayo natumia ni sukari ya Sony. Leo tumezika Sony na tuko na viongozi wenye wameweka tumbo zao kwa maslahi yao binafsi. Tulia Kimbo, leo ninanena machache ya kwamba Wakikuyu wanakaa kuongea kuhusu mambo ya kahawa, majani chai, miraa, waru, maziwa, mogoka na makademia.
Yeah.
Sisi tukiita mkutano ya kutukana watu wa ODM, watu ya UDA bila manufaa kwa jamii. My friend, vijana kutoka Luo Nyanza, wamama kutoka Luo Nyanza, imefika wakati uchague viongozi wanayeleta maendeleo kutoka Luo Nyanza. Kisii ni mali kidogo, lakini ukienda Kisii 24 hours utapata benki lolote ambayo iko hapa Kenya ambayo inafanya Kisii 24 hours. Ukienda Kisii hoteli inafanya 24 hours. Ukienda Kisii sekta ya matatu inafanya 24 hour kule Kisii. Tunajiuliza, ukirudi kwetu Luoland, nothing at all. Hakuna sekta ya barabara, hakuna sekta ya matatu kwa sisi kama Wajaluo. Never. Nawaambia vijana, siasa ya goon, siasa ya cartelism, siasa ya kupiga mwenzako tuache, tulete siasa ya maendeleo. Nikimalizia, Nyakach constituency, Vin Daddy, Kisumu East, Adui Nyang, Nyando constituency, Ken Ooko majority leader. Lazima tuchague viongozi vijana. Ukienda Seme constituency, Maji Maji, imefika tuchague vijana wenzetu. Vin Daddy ni kijana kama sisi, vijana naye jali maslahi ya vijana, kijana naye jali maslahi ya wajane. Vin Daddy ndio kiongozi. Vin Daddy ni watu ambao anajali watu ambao ni walemavu. Vin Daddy ni kijana ambaye anastahili kuchaguliwa kama mbunge wa Nyakach constituency. Ukienda Kisumu East, Mheshimiwa Dui Nyang ni kiongozi anayemetosha kusimama kwa niaba ya wana Kisumu East constituency. Enda Nyando, Ukienda saa hii Ken Ooko majority leader ni mtu amesimama dhabiti kutetea vijana, kusomesha watoto wa watu. Mheshimiwa Ken Ooko Adui Nyang, Maji Maji Seme constituency, hao ni vijana ambao wametosha. Vindadi, hao ni vijana wametosha. Lazima sisi kama jamii kutoka Nyanza tuwache siasa ya ungalism, tuchague viongozi wanayefanya kazi.
Habari ndio hiyo.
Imefika tufanye siasa jinsi Gladys Wanga anafanya maendeleo kule Kisii, kule Homa Bay. Ukienda Homa Bay ndio gavana pekee amewahi ita kongamano ya wafanyabiashara, kongamano ya wekezaji ya mali. Hatujawahi ona kiongozi yoyote, gavana yote kule Nyanza isipokuwa ni mama mchapakazi Gladys Wanga. We need leaders like Gladys Wanga. Hao ndio viongozi wanayefanya kazi kulingana na matakwa ya wananchi, sio matakwa zao. Jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Rais mtarajiwa Jimmy Wanjigi, imewadia wakati sisi kama vijana tuwache siasa ya ukabila, siasa ya mirengo. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ndiye amesibaki kama anatetea Mkenya kila kuchao. Jimmy Wanjigi anasema ya kwamba hatuna deni.
Next president Jimmy Wanjigi.
Huyo ndio kiongozi ambaye tunataka. Jimmy fire!
Jimmy fire!
Jimmy Ria!
Ria!
Jimmy fire!
Fire!
Jimmy fire!
Fire!
Sisi kama vijana tumeamua kuendorse Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kwa sababu tunataka maendeleo, hatutaki mirengo, hatutaki ukabila. Samahani Mheshimiwa Naibu Rais, ulitaka ukapata, pambana na hali yako. Jimmy, sisi kama vijana wana bunge la wananchi Jacaranda tuko na viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa President wetu William Jahom, tunasimama nyuma yako ili Mheshimiwa Jimmy Wanjigi tunakualika rasmi katika bunge la mwananchi wa Jacaranda kwa niaba ya vijana.
Yes.
Jimmy fire!
Fire!
Jimmy fire!
Fire!
Jimmy fire!
Fire!
Jimmy fire!
Fire!
Tunakualika rasmi Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ya kwamba wewe ndio kiongozi, wewe ndio rais anayejali maslahi ya vijana, wewe ndio rais ambaye tunakutambua kwa sababu umesema kwamba hatuna deni katika taifa letu ya Kenya. Asanteni sana.